Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la mswada huu ni kuondoa changamoto na upungufu uliobainishwa katika ripoti ya tathmini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mifumo ya nchi ya udhibiti wa utakasishaji wa fedha haramu, ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za maangamizi. Tathmini hiyo iliyofanywa na Umoja wa Nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika kwa kupambana na utakasishaji wa fedha haramu mwaka 2021, ambapo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanachama. Matokeo ya tathmini yalibainisha upungufu katika sheria hii unaotokana na mabadiliko ya viwango vya tathmini ya kubainisha mapungufu ya sheria pamoja na mabadiliko ya viwango vya udhibiti wa utakasishaji wa fedha haramu, ufadhili wa ugaidi pamoja na ufadhili wa silaha za maangamizi pamoja na matumizi ya teknolojia mpya katika uhalifu. Matokeo hayo yamesababisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwekwa chini ya uangalizi hadi pale itakapokuwa imerekebisha mapungufu haya tunayoyapendekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, endapo marekebisho ya sheria hii hayatafanyika ili kuondoa upungufu huo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itawekwa katika orodha ya nchi zenye mifumo ya fedha hatarishi na hivyo kuleta athari hasi katika uchumi wetu, kisiasa, kijamii pamoja na kiuchumi, ikiwemo athari za ushirikiano na uhusiano wa kibiashara na uwekezaji na jumuiya za kimataifa pamoja na kupunguza fursa za misaada na mikopo kutoka kwa washirika wa maendeleo. Vile vile hali hiyo itadhoofisha ushirikiano wa kikanda na kimataifa. Aidha, tayari Umoja wa Ulaya umeijulisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu madhara yatakayojitokeza iwapo hatutatekeleza mapendekezo ya ripoti ya tathmini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya muda uliowekwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya changamoto zilizobainishwa na ripoti ya tathmini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pamoja na hizi zifuatazo. A. Kutopatikana kwa taarifa za miamala shuku na taarifa nyingine kutoka kwenye maeneo ambayo ni hatarishi na hayana usimamizi. Kutokuwa na masharti ya udhibiti wa uhifadhi wa silaha za maangamizi. Kutokuwepo kwa masharti ya utambuzi wa viashiria hatarishi vya utakasishaji fedha haramu, ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za maangamizi. Kukosekana kwa takwimu kutoka kwa baadhi ya taasisi. Kushindwa kwa kutekelezwa vikwazo vya kimataifa dhidi ya ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za maangamizi. F. Upungufu katika uwazi wa umiliki katika makampuni. G. Uwepo wa kasoro katika upatikanaji wa taarifa za matamko ya fedha taslimu zinazovushwa mipakani. H. Upungufu katika udhibiti wa miamala ya fedha taslimu. Na I. Uelewa mdogo wa masuala ya utakasishaji wa fedha haramu, ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za maangamizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, marekebisho ya sheria yanayopendekezwa yanakusudia kuimarisha mifumo ya udhibiti wa utakasishaji wa fedha haramu, ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za maangamizi kwa kuondoa changamoto zinazobainishwa na ripoti ya tathmini.